Mazuri yenye itakufurahisha.
Nyinyi mlijipanga kama mnakimbia, sasa nimewashika na nimewaambia nitaangamiza umoja umoja, na nitaanza na kitoto kilicho tumboni, nitaanza na kitoto kilicho tumboni. Sasa bila kupoteza
Mkuu, ndio muda mwenyewe mkuu.
Nyinyi, si mimi ndo nimewapa hifadhi. Alafu nataka kununulia mwanangu.
Hifadhi,
toa aje, acha kuchelewa bwana.
Kuchelewa bwana.
Na beba umoja umoja umoja. Na nyinyi huyu atakufa tu. Tumempoteza tufahamu. Nawaza mtafikisha habari kwa hiyo mheshimiwa wenu Chipapu. Naye siku sio kidogo nitampoteza. Na huyo BINHO mtetezi wenu ndio atatoka tena kwa unyama. Tuondoke.
Zangilidi.
Kulikoni? Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi?
Mke wangu shambani.
Anafanya nini?
Bonge
Amejikata? Amejikata mke wangu. Wewe simama Zainabu. Kuna nini? Mke wangu Mke wangu bwana mtoto wangu.
Mheshimiwa, mimi sijaelewa.
Msaada. Jamani, msaada. Msaada jamani.
Una nini? Alafu damu inakuja. Umetoa mimba eh? Nini mama eh? Umetokea nini? Alafu navuja damu mama leo. Mama leo hivi. Umetokea nini mama? Nani aliyosubutu kufanya hivi? Wanani? Ulikuwa na wanani? Mbona ulikuwa na wako wapi au umekuja duniani?
Mke wangu. Mke wangu. Damu nani? Damu. Damu. Zainabu. Zainabu. Kumetokea nini? Wewe ongea wewe. Mke wangu.
Zainabu ongea.
Zainabu. Wewe Zainabu. Ongea wewe. Mke wangu.
Hebu ongea kipi kilichomtokea mke wangu?
Mke wangu.
Chifu.
Zainabu. Nani aliyefanya hivi?
Nani?
BINHO. BINHO. Bonge kaniulia mtoto wangu.
Zainabu. Kumaanisha Bonge ndio aliyetoa mimba. Ndio.
Mke wangu.
Msiba. Mheshimiwa.
Ndio.
Mheshimiwa, alafu kijana ametokea wapi? Mio.
Yupi kijana?
Kijana.
Kijiji jirani hapo kile kijiji cha mizimu, ndio nilikuwa napita hapo nikasikia mtu anaomba msaada jamani.
Kijana.
Si mimi.
Wewe. Wewe kijana. Afu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa John, nilikuwa natokea hapo kijiji.
Unaitwa Joe.
Afu mimi huyu kijana mimi simuelewi mheshimiwa, ametokea wapi?
BINHO. Tuachane na hayo. Kabisa Bonge kitu alichokifanya kwa mke wangu atajuta kwa hiyo. Mke wangu sijali.
Mheshimiwa, pole sana. Ila tuondoke kwa nyumbani tukajadili. Mimi nitalipiza kisasi mheshimiwa.
Bonge!
Walinzi, mkamateni huyo kijana tuondoke. Mkamateni.
Mke wangu.
Mkamateni haya tuondoke. Kibango. Mheshimiwa, inabidi tukae tu hapa hapa kidogo hapa.
Zainabu, mpeleke ndani mke wangu.
Mwikae hapo. Mheshimiwa, unaweza kukaa. Mheshimiwa,
Ndio mimi.
pole sana. Ila inabidi Bonge alipie hili. Kaputa.
Ndio mheshimiwa.
Ondoka sasa hivi. Muda kama na huu. Ndio ambao wana kijiji wote wakuja hapa kwa mheshimiwa. Sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Harakisha. Mheshimiwa. Inabidi Bonge kabisa alipie hili jambo.
Ndio kuna jambo. Kila yeyote anajua ni mwanakijiji wa hiki kijiji ambaye anajua na shughuli zake za kufua nguo, za kupika, anahitajika kwa mfalme sasa hivi. Na mgambo likilia, ujue kuna jambo. Mkuu anahitaji wanakijiji wote waonekane sasa hivi. La mgambo, la mgambo, la mgambo. La mgambo likilia, ujue kuna jambo.
Unatutilia kelele saizi.
Hapana.
Hebu subiri hapo. La mgambo, la mgambo.
Zamani.
Sisi kwa tuleta la mgambo. Afu wewe na kutuma.
Zamani.
Nenda uambie.
Ndio, na usikiliza.
Tamaliza umoja umoja. Na BINHO namkujia. Nenda wapasha habari.
Mheshimiwa, nyuma. Heshima zako. Kaeni pale.
Wanakijiji, unajua jambo lililoleta mnaponiona hivi nalia, kumetokea msiba.
Mheshimiwa, chia hapo. Chia hapo. Mwanakijiji, kama jinsi mheshimiwa anavyosema, ukiona chozi la mtu mzima linaanguka, jua kuna jambo. Pia kuna tatizo. Nafikiri nyinyi wote hapa hakuna mtu ambaye alikuwa anatambua kwamba mke wa mheshimiwa ana ujauzito. Nyote mlikuwa mnatambua hivyo. Kwa kifupi, ujauzito umetolewa. Na mtu ambaye alitoa ujauzito si mwingine, shetani wa kijiji Bonge. Alafu yule kijana ambaye alikuja kuwaita yupo wapi? Kaputa. Naongelea Kaputa, yuko wapi?
Hivi kwa nini Binyo sisi ndio tunavyoteseka kwa hiki kijiji lakini? Ni sisi wenye majonzi. Kila siku vifo viishi.
Zainabu.
Hatuna amani kwa hiki kijiji.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Kuna nini?
Heshima zako mkuu. Mheshimiwa.
Nini?
Mheshimiwa. Bonge njiani mheshimiwa.
Bonge njiani kafanya nini tena?